Anataka jidhihirishe juu ya maisha yako. Kama utafungua moyo wako ukamruhusu Yesu aingie ndani yako, atajidhihirisha. Yule jamaa akawaambia, nachojua nilikuwa kipofu na sasa ninaona. Je, na ninyi mnataka kumwamini muwe wanafunzi wake? Maana ni tayari huyo Yesu nimemkubali, muujiza wake nimeuona. Maana Yesu akikutendea miujiza, wewe unajua ya kuwa Yesu ametendea muujiza, Yesu amenifungua. Mtu mwingine hawezi kujua. Nataka nikuambie, kuteseka unateseka wewe, na Yesu akitenda muujiza ni wewe unajua ya kuwa Yesu ametenda muujiza. Utapiga kelele na kuambia watu, Yesu ametenda muujiza, Yesu ametenda muujiza, Yesu ametenda muujiza, Yesu ametenda muujiza, Yesu ametenda muujiza. Tenda muujiza. Yuko na Kapanya, anatembea kwenye kona za Nakapanya, anatembea, anatafuta nani yuko tayari kupokea muujiza, nani yuko tayari kufunguliwa, nani yuko tayari kuponywa, nani yuko tayari kuokolewa, nani yuko tayari kuinuliwa. Tenda miujiza, nimemleta. Haleluya, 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 haleluya! Nimemleta mtenda miujiza, Yesu mtenda miujiza. Alimfungua kipofu, amenifungua kandolo, atakufungua leo. Haijalishi una ukimwi, yeye anakuponya. Haijalishi una kansa, yeye anakuponya. Haijalishi una sukari, yeye anakuponya. Haijalishi una uvimbe ndani ya tumbo, yeye anakuponya. Haijalishi una uzai, yeye anakuponya. Haijalishi una ugonjwa gani unakusumbua, tenda miujiza. Yesu mtenda miujiza, Yesu wa maajabu, Yesu yuko hapa. Mwanaume simba wa kabila la Yuda ameshinda apate kushinda, wanadamu wapate kufunguliwa. Sikiliza jioni ya leo, ni jioni ya maajabu, ni jioni ya miujiza, ni jioni ya maajabu. Utaona kwa macho watu wakifunguliwa, watu wakiwekwa huru, na wewe ukiwekwa huru. Usiondoke bila muujiza wako. Ng'ang'ana jioni ya leo, sema namtaka Yesu, namtaka Yesu afanye muujiza, atende muujiza ndani ya maisha yangu. Nataka nikuambie, hata siku moja alikuwa na rafiki yake, alikuwa anaitwa Lazaro, akaambiwa yule mpendaye hauwezi, nenda ukamsaidia apone. Akawaambia nitakuja. Akakaa siku ya kwanza, akakaa siku ya pili, akakaa siku ya tatu, akakaa siku ya nne. Wakaja akamwambia, sasa sikiliza, rafiki yako Lazaro amekufa. Na yeye akasema, ehe, nilikuwa nataka afe. Mwanaume huyo Yesu, yeye amwaminie hatakufa, atafufuliwa. Yesu yeye anafufua. Nataka nikuambie, tumaini lako ndani ya Yesu. Yesu anafufua. Akasogea, wamemzika wapi? Akasema kule, Bwana ananuka, hata kununga gandi gandi.
Amen. Amen.
Yaani maiti ukifa siku tatu kama wakuchoma sindano na kuambia uingii ndani huko. Sasa yeye siku nne. Alipofika kaburi akawaambia, ondoeni jiwe. Akamwambia, Bwana wewe ni nani atakayesimama hapa? Harufu inayotoka humu ya maiti huyo. Usifungue Yesu, acha ubishi Yesu, acha ubishi. Mbona unakuwa mbishi we Yesu? Uelewe. Akamwambia toeni jiwe. Yesu, acha ubishi. Kumbe mbishi ndio yeye. Badala ya kutoa jiwe muone Yesu anayoyafanya, wewe unafanya ubishi. Okoka, wewe unakuwa mbishi. Njoo muamini, unafanya ubishi. Njoo nikuombe ubishi. Ubishi una wewe, sio Yesu. Yesu anataka akuoneshe kazi. Haleluya.
Amen.
Akamwambia ondoeni jiwe. Ondoa jiwe mnijue mimi Yesu. Mimi Yesu ni nani? Mimi sawa tofauti na wewe. Akina Petro bwana wakasema twende bwana, tunamjua bwana mkubwa huyu. Wakalichukua lile jiwe kaka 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 kaka, wakalisogeza chwa kucha. Baada ya kulitoa lile jiwe, ndugu yangu, hakuna inzi wa kukatisha, maana harufu mbaya hata inzi hawezi. Inzi akikatisha atadondoka kunuka, maana wewe liharufu ilo kindi.
Amen.
Yaliyooza, yanayonuka. Yesu ana uwezo wa kubadilisha maisha yaliyokaribika kabisa. Hata kama watu wakakutukana, haufai, wewe ni wakufa, wewe wakakudhihaki, Yesu anarejesha maisha yako. Funikali walipoondoa jiwe, akasimama Yesu na kushukuru Baba, siombi haya kwa ajili yangu, nataka hawa wanaosikia, wanaoona wapate kusadiki ni wewe umenituma na kafanya watu wajue mimi Yesu ni Mungu, naokoa, naponya, nafufua, tenda muujiza. Alipomaliza maneno hayo, akasogelea jiwe pale kaburini, akamwambia, we maiti Lazaro, maiti marehemu Lazaro. Lazaro akaitika kaburini, be naam, akamwambia simama. Maiti imezungushiwa sanda. Huyo ndio Yesu. Yesu mtenda miujiza. Maiti imezungushwa sanda ikasimama pa. Kila mmoja astaghfirullah. Haijawahi kutokea hii. Maiti kufuru hii. Maiti imeoza siku 4. Wastakafari walipiga wa Yesu mtume, walisema kila mmoja alisema yake. Maiti ikasimama pa. Watu ndende ndende ndende, maana maiti imezungushwa sanda, imefungwa fungwa sanda. Sasa jamaa amesimama, kujifungua hawezi, kujifungua hawezi, amesimama na sanda. Akapiga kelele tena Yesu akamwambia Lazaro, akaitika naam, njoo nje. Akamwambia sawa. Akatoka. Anasema mfungueni sanda, mwacheni aende zake. Najua kiherehere Petro alikuwa wa kwanza. Sio wale wavuvi wakosi kisu pale, ni kukata tu kanda nafikiri akachana ile sanda tu chwa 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 chwa, maana tusicheleweshe chacha. Wakiangalia kweli Lazaro amesimama, ni mzima, na njaa ya siku 3, cha kwanza uji. Maana ukifa umekaa kule ujana siku 3, cha kwanza uji. Wakamrudisha nyumbani. Na kutoka pale alipokufa mpaka Yerusalemu ni kama maili 2-3. Biblia inasema Lazaro akaamua na yeye kwenda kutembelea hekaluni. Kipofu katembelea hekaluni. Lazaro aliyefufuliwa na Yesu katembelea hekaluni, katembelea kwa Yerusalemu. Sasa alipoanza kutembea watu, aliyefufuliwa na Yesu, aliyefufuliwa na Yesu, aliyefufuliwa na Yesu, aliyefufuliwa na Yesu, aliyefufuliwa na Yesu. Ili ndio huyu bwana alikuwa amekufa, Yesu amemfufua.